And it's one way ya kufanya promotion kwa mziki wake. So karibu sana Izzo.
Yeah. Shukran sana.
Nimefurahi sana kukuona.
Mi pia.
Yeah?
Long time.
Yes.
Mi pia, nimefurahi.
Izzo unazidi kuwa Izzo tu.
Yeah.
Secret ni nini?
Nafikiri ni discipline.
Discipline.
Discipline, kufahamu watu wanataka nini kwa wakati huu.
Yeah.
Yeah, na juhudi tu na sala.
Sure.
Yeah.
Sure that.
Yeah.
And we have Anthony Sky ambaye sasa hapa inabidi ngeli kipigwe nyingi sana kwa sababu Kiswahili anasema kidogo kidogo.
Exactly.
You still learning more Swahili words?
Yeah, I am. I am.
Yeah. What's the latest you've learned?
Still pushing. I think it was like in Inakuja.
Inakuja.
Yeah.
Oh yeah, sure. I wonder why you learned that.
I don't know. Ask Naira Marley.
Oh, okay. Oh, okay. Yeah, that makes sense. Welcome back. How is Nigeria?
Thank you so much. Nigeria is great.
Yeah.
Sweden is great too.
True.
Yeah.
Now you just popped in Tanzania today.
No, just a few days ago.
It's a few days ago.
Yeah.
Welcome back.
Thank you.
We're lucky that alikuja before na alisema akirudi tena Tanzania atarudi na amerudi kweli. Na katika watu ambao walipata opportunity ya kusikiliza ngoma yake Kilomita ni mimi hapa, alinitumia ikiwa bado audio, so naielezea kwa Kiswahili and then aliniambia hii ngoma yangu nataka kuiachia na vitu kama hivyo before hata ile Kilomita haijatoka, before the other famous Kilomita was out, you already had a Kilomita and you're like, yes, I had this song, it's gonna come out and everything.
Yeah. Yeah, exactly. Definitely.
How long does it take you to actually complete your project?
It depends. If for a single, I'm like, it can take like 24 hours.
24 hours.
I mean, like to get it produced out there, About studio work, and it can take like few hours, like to just get it.
Yeah. Yeah.
Yeah.
That's nice. I love it. Izzo, respect, discipline.
Yeah.
Lakini mchongo wako bado unaendelea kuenda town na watu wako bado wako pale pale. Unawezaje ku keep up na hiyo? Hata ukikaa kimya mwaka mzima ukirudi, you're still Izzo, you still have your people. How do you keep them?
Yeah. Ni kwa sababu unajua mi nafanya biashara ya muziki na mwisho wa siku lazima ufahamu sokoni kuna watu wana uhitaji wa kitu gani ama audience ipi kwa wingi wake inahitaji kitu gani, na je, nina fit kwenye hicho kitu ambacho anahitaji.
Sure.
Ama mi pia unajua kuwa artist tu lazima uwe visionary, yani lazima ujaribu kuangalia ngoja kuna kitu nahisi naweza nikakipeleka na watu wakapenda. Hiyo ni tafsiri nyingine ya mtu kuwa msanii. Kwa hiyo nilikaa nilifikiria tu nikaona target audience nilikuwa najaribu kucheza na wanafunzi wa sekondari, vyuo na nini, kwa sababu kitakwimu tu saizi vijana ni wengi sana duniani kote.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo nikaona nijaribu kupiga hiki kitu alafu tuone inakuwaje. So jana nilishiriki kwenye kampeni ya East Africa, walikuwa wanafanya mambo ya ukimwi.
Yes, nakulinda nilinde. Yes, nice.
Niliperform pia pale kwa mara ya kwanza my brand new track, na nilipenda namna ambavyo watu walipokea, hasa wanafunzi wa ustawi pale.
Walivyoipokea. Oh.
Kwa hiyo ilionyesha ishara nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo tukijipa kama wiki mbili zijazo ama mwezi, sijui hao wasanii wengine wataimba nini kwa kweli.
Ah, it's a hit.
Stage.
I know, right? So, okay.
Yeah.
Vijana. So ndo sasa hivi tumeamua kufocus na hili soko.
Yeah.
Na ni soko jipya kwako ama ni ulikuwaga nao lakini nao umeamua tu kuwapendelea?
Ninalo, mimi ninalo kitambo. Sema si ndo nakwambia ni biashara.
Yeah.
Yaani sometimes unakaa unatazama kwa sababu before this project nyuma kulikuwa kuna EP ambayo ni The Capricorn EP, ilikuwa ina project kama 5 ambazo nyingi zimekuwa zimetarget rika tofauti tofauti.
Yeah. Okay.
Na nashukuru Mungu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu tuliweka kwenye digital platform moja tu ambayo ni Boomplay. Na ipo mpaka sasa hizi unaweza kwenda kustream na nini.
Yeah.
So wakati narudi kwa mara ya pili nilisema ngoja niangalie hawa, kwa sababu hata studio siku hizi tunavyoenda kuvibe tunakutana na hawa wanaojiita new generation wako wengi. Sometimes unaingia wako excited, big brother bwana umekuja, mjaribu kufanya kitu kama hiki bwana, sasa hizi watu ndo wanapenda bwana.
Sana. Yeah. Yeah.
Nimekuwa nawasikiliza, naheshimu mawazo yao na najaribu kuishi kwenye mawazo yao, lakini pia naona impact yake. Yeah, big time.
I see now, I see your movements na kama ulivyosema jana tu wenyewe ulikuwa na show ambayo wa vijana walipokea ngoma yako vizuri. That means movement ya hip hop inaendelea.
Sana, sana. Big time.
Lakini unachukuliaje comment ya wakazi ambapo anavyosema kwamba alivyoiongelea hip hop, kwa sababu alipost kwenye mtandao wake kijamii akaongelea kwamba hip hop kwamba it's not moving the way it's supposed to be.
na haichukuliwi serious kwenye masuala ya soko, yani kwamba haliwi likubwa. Wewe kama mtu wa hip hop, how do you take this, man?
Yeah. Ana point kubwa, ana point kubwa wa kazi, na pia hata ukiangalia mfano East Africa Radio wana kipindi cha saa gumu jeusi ambayo 100% wanapiga mziki wa rap ya bongo tena, ambao big up sana kwa East Africa Radio.
Ana point, eh? Yeah. Yeah.
Lakini point yangu ya kuongea hivyo ni kwamba tunahitaji rotation ya kutosha kwenye media houses nyingine, iwe kwenye radio iwe kwenye TV, kwa sababu kitu watu wanavyosikiliza mara kwa mara ndo wanakuwa na mapenzi nacho.
Okay. Okay. Sure. Wana adopt wanakipenda.
Iko hivyo duniani kote.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo mziki wa hip hop ama rap bongo umekosa rotation ya kutosha, vipindi vimekuwa vichache sana.
Yeah.
Kuna redio hazina kabisa hata hizo program za vipindi vya rap ama hip hop zimepungua kwa kiasi kikubwa.
Hata nani.
Tunahitaji matamasha, sawa.
True. Yeah.
Tunahitaji kuwapa watu utaratibu wa namna ya kununua kazi na kuthamini kazi za wasanii, au sio? Na ni vitu ambavyo sio eti huko nje hawapo, watu wapo.
True.
Mimi leo nikitoa project yangu, let's say album, nikasema nataka kuuza, naweza nikauza, sio kwamba wanunuaji hawapo, ila imagine bila distribution company mimi nitasambaza vipi?
Yeah.
Yaani mimi inabidi nimfikie mtu wa Mwanza, nimfikie mtu wa Kigoma, nimfikie mtu wa Mbeya, nimfikie mtu wapi. Unaona kabisa inakuwa ni process. Kwa hiyo ukiangalia kwenye soko tu ama tasnia nzima kwa ujumla, kuna vitu potential vina miss, na ndio maana tunakuwa tunaenda kwa kusuasua.
True that. Vina miss for sure.